Siku ya pili ya mkutano, tuna neno kuu ambalo linatuongoza kwenye mkutano wetu linalotoka kitabu cha Yoeli ile sura ya pili mstari wa 12 na wa 13. Na mimi nitaanzia hapo hapo siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema hivi: lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kuomboleza na kwa kufunga na kwa kuomboleza na kwa kulia. Wala mstari wa 13, lalueni mioyo yenu wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiyo mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, hugaili mabaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tusimame wote, tusimame wote. Wakati wanamalizia hapa nimkaribishe baba. Baba karibu.
Haleluya. Amen. Punga mkono wako hewani namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Hebu itika kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kwa sababu leo nipo, naomba ukishamaliza, naomba ukae dakika mbili kwanza, kwa sababu unajua leo mimi nipo hapa baba. Kwa sababu nipo baba, naomba ukae dakika mbili hivi. Mungu awabariki. Praise and worship, asanteni sana. Nataka pamoja na kuombea kina mama, kwa sababu leo hapa nipo, nataka ni seto kitu fulani kwa ajili ya uponyaji pia kwa siku zinazokwenda huko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wameokoka, Yesu awabariki. Kama umepata maelekezo na wewe rejea pale, alafu tutakutafuta baadaye. Mungu akubariki sana. Nataka leo tuna nafasi mpaka karibu saa 12:30 au saa 1 kasoro. Hataki kuzidi tu saa 1, lakini hapa bado tuna nafasi kidogo hapa. Sasa kabla hatujafanya maombi kwa kina mama pamoja na wagonjwa, naomba niseme maneno yafuatayo. Katika kitabu kile cha Warumi sura ile ya 8 na ule mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Sasa mgeukie jirani yako, hebu sema sasa basi. Hamjaongea. Hebu sema sasa basi. Sema tena sasa basi. Sasa hawa watoto wanaocheza hapa watulizeni. Nataka kuongea kama dakika 15. Sikiliza vizuri, nataka kuongea na watu wa Nguruka. Hebu sema sasa basi. Hatujaongea. Majeshi ya Bwana nataka musaidie mwoga. Hebu sema sasa basi. Bado hamjatamka. Sema sasa basi. Biblia inasema sasa basi. Sema hakuna hukumu ya adhabu. Nataka kuongea maneno machache sana. Sema hakuna hukumu ya adhabu. Yaani kama hao waliokubali kumpokea Kristo, hebu sema hakuna tena. Sema hakuna tena hukumu ya adhabu. Sasa naomba niseme maneno yafuatayo. Paulo anazungumza na Warumi, anawaambia maneno haya. Jambo la kwanza analotamka, wale ambao wana Biblia zao, ukitazama vile ilivyoandikwa, kuna neno sasa, alafu kuna alama ya koma, alafu kuna basi, kuna alama tena ya koma. Tafsiri yake ni kwamba kila neno lililotamkwa hapo kuna kitu ambacho Paulo au Roho Mtakatifu alikuwa anakimaanisha, ya kwamba hivi kuna mambo ambayo kama utafanya maamuzi sasa, hebu sema sasa, sema sasa, hayo mambo yataishia leo, hayataendelea tena. Ndio maana anasema sasa basi. Kwa lugha nyingine ni hii, kama Unalogwa, ukifanya maamuzi sasa, kulogwa sasa basi. Hamjanielewa vizuri. Kwa mkono wako namna hii. Nasema hivi, kama ulikuwa unalogwa, kama utafanya maamuzi sasa, kulogwa sasa basi. Nataka uitikie hiyo pambio. Kama ulikuwa mlevi, ukifanya maamuzi sasa, ulevi sasa basi. Kama ulikuwa na mikosi inakutesa, umeenda kwa waganga, umetaabika, umepata utafuta msaada, ukupata msaada, kama utafanya maamuzi ya kumpokea Yesu, mikosi sasa basi. Hamjanielewa vizuri. Ngoja nivue saa hii, saa inanichanganya. Sikiliza vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie jirani yako. Kama unaonewa na magonjwa ya kichawi, kama utampokea Yesu, wachawi kukuonea sasa basi. Kwa mkono wako ya namna hii, nataka nitangaze mpaka hapa tulipofika, kukaa na dini bila Yesu sasa basi, kuonewa na ulevi sasa basi. Unaonewaje na ulevi na wakati kuna nguvu ya kusaidia kuacha ulevi ipo? Unalogwaje na wakati kuna nguvu ya kwenda kufanya uwe hulogeki? Unakubalije kwenda kulogwa? Unaishije na mahirizi wakati kuna nguvu inaweza kufanya usiishi na mahirizi, ukawa salama kuliko hirizi, ukawa salama kuliko mazindiko, ukawa salama kuliko matambiko, ukawa salama kuliko miungu? Hebu sema sasa basi. Nataka wale wadada walikuwa wanapigiwa pigiwa mirusi, sema kupigiwa mirusi na wakaka sasa. Hamjanielewa vizuri. Mwangalie jirani yako. Unajua zamani ukiwa mwanaume unakimbizana na wadada, wadada walikuwa wanawaita wababa wa namna hiyo, yule mbuzi yangu. Hebu sema mbuzi. Eta buzi langu. Sasa tunataka tutangaze kuanzia leo kuitwa buzi sasa basi. Mwangalie jirani yako. Kumpelekea kuku mganga sasa basi. Kwenda makaburi unazunguka uchi usiku sasa basi. Yaani umesoma na unajua madhara ya sigara, halafu unageuza pua kwa exhaust ya bodaboda. Hapana. Hebu sema kuvuta sigara sasa basi. Unaharibuje mapafu yako? Kwa mkono wako namna hii. Mchana tunakuona kama mtu, jua likizama. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie mama mwenzako hapo. Mwambie mama, kununia mume sasa basi. Migogoro kwenye ndoa sasa basi. Kuharibiana mambo sasa basi. We mwanaume mzima kama mimi na ndevu karibu na mvi zinatoka, umenuna, mke wako anaweka chakula anashindwa kula. Wewe shetani hana adabu. Yaani kabisa baba una watoto unasomesha wako chuo kikuu, umenunia mume wako, mke wako. Hivi kweli? Yaani kabisa watu wanatafuta maombi waongea ni mabubu, wewe unajifunza ububu. Halo. Unaye shetani hanaga adabu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, anayetenda dhambi ni mtumwa wa nini? Sema atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Na kwa bahati mbaya sana shetani hana adabu. Shetani huwa haogopi elimu ya mtu, shetani haogopi cheo cha mtu, shetani haogopi mali za mtu, shetani haogopi hela yako, shetani haogopi duka lako, shetani haogopi gari lako. Anachokiogopa shetani ni kitu kimoja tu, jina la Yesu. Ukiwa na Yesu, kuonewa na shetani sasa basi. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwaje mtumwa wa gongo? Na shetani hanaga adabu. Zamani sijajua, maana hii tuko shuleni hapa na mimi nilisomaga mpaka shule ya msingi nilisoma. Zamani tulikuwaga tunakimbia mchaka mchaka, siku hizi wameacha. Alafu unajua imefanya watoto wamekuwa goigoi sana. Akili hazichangamki.
Zamani tunawahi saa 12 kamili tunaingia barabarani mchaka mchaka chinja. Nimekimbizwa miaka mimi nimesoma miaka ya huko 80 na kitu, Nimemaliza 89 shule ya msingi. Bwana Yesu asifiwe. Miaka imeendaenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukifika pale shuleni tunapanga, na mimi nilikuwa kiranja pale darasa la saba nilikuwa kiranja pale shuleni, kaka mkuu. Sasa tukifika pale tukihesabu namba tunaingia mtaani. Mchaka mchaka nini? Chinja, mchaka mchaka chinja, mchaka mchaka chinja. Sasa unawaangalia wanafunzi wenzako, ukishaona wameanza kuchoka, unaanza kusema vijana mmechoka bado. Vijana, kumbe unaona wameshaanza kuhema. Unaanza kuwauliza vijana mmechoka bado. Shetani huwa yuko hivi, akimkamata mtu kwenye ulevi ni kama ule mchaka mchaka, mchaka mchaka chinja, kwenye gongo chinja, kwenye kibuku chinja, kwenye mna sijui kwenye pombe gani, akipata hela ya bia chinja, kwenye uzinzi chinja, kwenye hili chinja. Akiona mabega yanakwenda juu, kijana umechoka, bado. Umechoka bado, umechoka bado. Mimi nasema kukimbizwa mchaka mchaka na shetani sasa basi. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Haleluya. Unakimbizwaje mchaka mchaka na shetani? Baba mzima na akili zako. Halo. Unajua kuna vitu mtu anafanya mpaka hata mbuzi afanye. Kuna vitu shetani anamfanyisha mtu hata mbwa afanyi. Hello? Jamani, hebu nisikilizeni hivi. Bwana Yesu asifiwe. Hivi aliyekwambia ukifa bila Yesu utakwenda peponi au mbinguni nani? Kwamba kuna sala itafanyika wakati umekufa. Sijawahi iona kiongozi yeyote wa dini ameenda mahakama kuu, mtu ameua akasema huyu ni wa dini yangu, na kuomba kwa sababu ni wa dini yangu, na kuomba jaji, majaji, huyu msimlaze jela, nini, maana ana kesi ya kufungwa maisha, eti kwa sababu ni mshirika wako, nenda kamuombe jaji, umwambie huyu ni muumini wangu, hata kama ameua na muombea leo asifungwe maisha. Ipo. Kama leo dunia inaweza ikahukumu dhambi, hata ninyi mnapiga wezi, mnaua. Yaani si wenye dhambi tunahukumu wenye dhambi. Sisi wenye dhambi tunafunga wenye dhambi, tunapiga tunachoma moto wenye dhambi. Biblia inasema dhambi ni kazi na mshahara wa dhambi ni kifo. Sio tu kifo cha kuziwa kaburini, kutengwa na Mungu milele. Leo mtu amekaa anategemea maombi ya wafu. Hebu inua mikono yako namna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama leo wewe mwenyewe ukikosea unanuna, Mungu unayemkosea. Hello. Kwanza hebu mpigieni makofi Jehova. Unajua wakikupa nafasi ya Mungu dakika 5 tu, dakika ngapi? 5 tu. Sema 5 tu. Wewe utatuua wote. Yaani wewe ukipewa nafasi ya Mungu, uwe na mamlaka na uhai. Wewe ndio unatupa uhai. Wewe ndio unatupa jua. Wewe ndio unatupa wewe ndio unatupa sijui maisha. Wewe ndio unatupa afya. Wewe. Na ulivyo na hasira zako wewe. Mwangalie jirani yako. Wewe. Yaani unajua halo. Yaani Mungu akupe uhai, Mungu akupe huo mwili. Kwani hiyo sura umenunua wapi? Kasulu au Usinge? Kwa mkono wako namna hii. Hiyo miguu umenunua wapi? Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu alivyo mvumilivu, tunatukana anatuvumilia, tunaiba anatuvumilia, tunazini. Mungu hana ukuta. Hata ukizini huko kuzimu anakuona. Hivi wewe ungekuwa unaona zinaa zote zinafanyika hapa Usinge, nani hapa Nguruka, ungevumilia wazinzi? Si wangeamka wote maiti? Mtu angezimika kitandani huko anazini, wote wanazimika wanakuwa marehemu. Si una mamlaka na uhai. Halo. Lakini Mungu alivyo wa rehema, analeta mkutano wa injili ili ukiwa hai useme kuonewa na shetani sasa basi.
Dhambi sasa basi. Mambo ya kijingajinga sasa basi. Na mimi nataka niseme hivi kwa wale watakao kuja kwa Yesu, kulogeka sasa basi. Yaani kwenda kanisani na utaka kwenda kwa waganga wa kienyeji kuanzia leo sasa basi. Hatuko tayari kwenda kanisani na kwa waganga kwa Karumanzira, hapana. Hello. Mwambie jirani yako, mwambie hivi, dhambi imekupa faida kiasi gani? Ukipewa wanawake wote walembo wa Kigoma, halafu unakuwaje? Masikio yanakuwa matano. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna vitu, ngoja niongee kitu fulani hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nipige mkono wako namna kabla sijaanza kuombea, tuombee na hao kina mama na wengine. Haleluya. Siku moja nilikaa nikaanza kufikiria. Kwa sababu nimewafahamu wenye hela na wenye hela leo hawapo. Kina mzee mengi leo wako wapi? Hela zimebaki. Unajua matajiri tu wengi. Kina Sasi kule wapi, kule Iringa wako wapi? Hawapo. Wamebakia watoto. Hivi uliwahi kujiuliza kitu kimoja nikwambie? Ndio Mwalimu Nyerere aliye kusema neno moja. Hata uwe na nyumba ina vyumba 20, utalala chumba kimoja na godoro moja. Hebu funika macho yako hapo kabla tujaombea ile ratiba yetu ya maombi kama dakika 10 ya kuomba na wanawake wote hapa, lakini nataka kuomba maombi fulani kwa ajili yako wewe. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya saa hii. Na asante kwa sababu ni mwema. Umetufia msalabani ili tusiangamie milele. Wewe ni mwaminifu sana Yesu. Wewe ni mwema sana Yesu. Wewe ni wa kweli na wa haki. Sasa ninaomba wape tafakari watu hawa. Yesu, wape tafakari watu hawa. Inatosha. Roho Mtakatifu tusaidie. Asiwepo mtu anayerejea nyumbani kwake akiwa hajageuka kwako. Lakini pia watu hawa ukawafungue jioni leo na kuwatendea mema kwa sifa, heshima na utukufu wa jina lako. Wewe ambaye ulipotolewa wito wa kwanza haukuitika kuja mbele, lakini sasa unasema kabla tujaanza maombezi ya mambo mengine, nasema sasa basi nataka kumrudia Mungu. Nataka kuanza maisha mengine mapya. Haya niliyoishi yanatosha. Nataka maisha mengine mapya. Mungu anayewapa watu maisha mapya akupe maisha mapya. Wewe uliye tayari unayesema neno hilo, hebu inua mkono wako tu mbele za Mungu. Mwambie Mungu, inatosha. Nimerogwa sana, nimeonewa sana, sasa inatosha. Yesu, inatosha, inatosha kabisa. Inatosha. Kuonewa tena inatosha. Haya maisha inatosha. Kama umeinua mkono wako, hata kama ile mara kwanza uliinua, lakini sasa hivi umeinua, naomba uchukue hatua moja, vuka watu walioko mbele yako, njoo hapa mbele. Halafu hawa watasogea, na halafu wenyewe sogeeni, wahudumu sogea mbele kidogo kwangu kwa jukwani huko. Naomba vuka huo mstari. Yaani wewe ulio na mikono. Kama tumeinua wote tunavuka wote. Vuka huo, njoo hapa mbele. Njoo, pita tu mbele. Pita mbele. Kuna kitu nataka kufanya, nataka kufanya maombi hapa. Kuna jambo nikikuombea Mungu atakutendea mema. Yaani liko jambo Mungu atatenda kwenye maisha yako. Huwezi kubaki kama ulivyokuwa. Hiyo ndio kitu Mungu amenipa. Kwa sababu tumefahamiana hapa. Tutaongea na wachungaji. Tutarevenge hapa, tufanye matukio yale makubwa ambayo tumeyafanya maeneo mengine Kigoma na maeneo mengine. Lakini nataka kusema hivi, mkutano huu kabla haujaisha, ni kama tumeanza na mwanzo huu, lakini kutakuwa na neema kubwa sana ya Mungu. Hilo shika hilo neno. Mungu atatenda mambo ya ajabu sana kwenye mkutano. Watu watapona sana, hata jioni hii watapona sana. Kuna neema kubwa sana ya Mungu. Iko neema kubwa sana ya Mungu. Njoo tu mbele hapa. Unajua kuna baba yangu karibu, baba pale, nakuomba karibu sana. Baba yangu pale, karibu, karibu. Karibu sana. Okay. Asante. Amen. Inua mkono wako sababu ameheshimu, inua mkono wako namna.
Hebu naomba tamka na mimi maombi haya, halafu tufanye haya maombezi kwa muda mfupi. Tamka haya maombi. Sema, Bwana Yesu. Tamka tu kwa nguvu, Bwana Yesu, jioni ya leo nimesikia neno lako, neno la uzima, kwamba nikilalua moyo wangu nikaamua kukabidhi maisha yangu kwako Yesu, juu yangu hukumu inaondolewa. Jioni ya leo, Mungu unayenijua, kwa kinywa changu ninakiri dhambi zangu zote nilizowahi kuzifanya mpaka siku ya leo. Yesu nisamehe, nioshe kwa damu yako, nisafishe kwa damu yako. Jioni ya leo Yesu, nafungua moyo, ingia ndani yangu, fanya makao kwa upya, kaa ndani yangu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike leo katika kitabu cha uzima, uzima wa milele. Asante Yesu kwa msamaha na wokovu. Umeniokoa, nimeokoka. Na kuanzia leo natangaza kuvunja mahusiano na shetani na dhambi na mapepo na mizimu na uchawi kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, ondoa hukumu ya dhambi juu yangu. Hukumu yoyote niliyohukumiwa na wanadamu na wachawi na shetani iondoe juu yangu. Maisha ya laana yaondoe kwangu. Maisha ya dhambi yaondoe kwangu. Maisha ya uharibifu yaondoe kwangu. Maisha ya mateso yaondoe kwangu. Yesu, asante kwa neema na wokovu. Neno lako linasema akusamehe dhambi zako zote, akuponya magonjwa yako yote. Jioni ya leo, kwa kuwa umenisamehe dhambi, Yesu, ninaomba wakati wa maombi haya niponye magonjwa yote, niponye matatizo yote. Ulimponya yule aliyekuwa amepooza. Yesu ulimwambia, e rafiki, umesamehewa dhambi zako. Na baadaye ukamwambia, inuka, beba godoro lako uende. Akainuka akawa mzima. Na jioni ya leo ninaomba neema yako ya uzima, amani na uponyaji ije juu yangu kwa jina lako, amen. Haya, inua mikono sasa. Sasa yule mtu ambaye yeye pamoja na mambo mengine ana shida ya magonjwa pia, pamoja na masuala ya uchumi au ndoa, ana shida pia ya madhaifu. Huyo mwenye shida ya udhaifu pamoja na mengine, lakini yeye ni mgonjwa pia. Yeye naomba ajiwekee mikono yake kichwani. Yeye aweke mikono kichwani. Wale ambao ni mambo mengine, bakia umeinua mikono yako tu juu. Sasa funika macho yako. Ngoja tukuombee hizi dakika 5. Halafu tutamalizia kuwaombea wanawake na tutajiandaa na mkutano wetu kesho. Funika macho yako. Baba, nakushukuru kwa sababu ya jioni hii. Asante kwa uaminifu wa kwako. Na asante kwa nguvu za kwako Yesu Kristo. Uwezo upitao uwezo wote, mamlaka ipitayo mamlaka zote, nguvu ipitayo nguvu zote. Jioni hii ya leo, kwa jina lako takatifu Yesu Kristo, ninaondoa laana na mikosi iliyokuwa imewekwa juu ya maisha ya huyu mtu. Kile kilichofanywa na shetani na watu wake, uchawi uliowahi kufanyika juu ya huyu mwanaume na juu ya huyu mwanamke kwa habari ya maisha yake, Ninaondoa huo uchawi juu yake kwa jina la Yesu. Uganga wowote uliwahi kutendeka juu yako tangu ukiwa mdogo mpaka leo, umekuwa mtu wa maonezi, naondoa hayo maonezi kwa jina la Yesu aliye hai. Leo hii kila pepo na kila uchawi, maruhani yote, majini yote, mizimu yote, sikia sauti hii kwa jina la Yesu Kristo. Pepo we jini unayemtesa huyu mwanamke, unayempeleka makaburini, hayo mapepo yaliyokuja kwako kwa anza kuwapokea ndoto. Mapepo yaliyokuja kwako wakati unaota ndoto, hayo mapepo yaliyokuja kwako kwa njia ya ndoto, uliota unakula, uliota unavalishwa pete. Nafuta ndoa na mashetani, nafuta ndoa na mizimu, nafuta ndoa na majini, nafuta ndoa na bibi yako, ndoa ya uganga, ndoa ya uchawi, kila uchawi teketea leo, kila uganga teketea leo, kila pepo acha mwanamke, achia, mwachie, achia, toka tumboni. Wewe uliyeshika tumbo lake, naweka damu ya Yesu kwenye hilo tumbo, naweka damu ya Yesu kwenye hicho kichwa. Ondoka, na achilia moto, na achilia moto. Acha miguu yake, acha kichwa chake, acha kifua. Wewe jini, toka, toka, pepo mizimu toka, mapepo toka, toka, acha binti, acha mama, roho ya udhaifu, pepo la udhaifu ondoka, pepo la uchawi ondoka, pepo la uganga ondoka, majini mahaba ondoka, majini makata supiani ondoka, maroho ya baharini ondoka, maroho ya kaburini ondoka, maroho ya kuzimu ondoka. Naachilia moto, nateketeza kila uchawi, nateketeza kila uganga, nateketeza kila jini, nateketeza kila roho ya kishetani. Acha miguu ya huyo mama, acha kichwa chake, acha tumbo lake, acha mwili wake, acha viungo vyake, acha mgongo wake, acha kizazi chake, acha maisha yake. Wewe pepo, acha mtoto, acha huyo mama, acha maisha yake. Fungua kinywa chako, toka, toka nje, toka nje, achia. Haya, mwachie, mwachie, mwachie. Wewe uliyeshika mikono yake, wewe uliyeshika tumbo lake, wewe uliyeshika kichwa chake, achilia mara moja. Naondoa huo ugonjwa kwako, naondoa hiyo laana kwako, naondoa huo uchawi kwako, naondoa huo uchawi kwako. Achilia, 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 achia, achia. Bado kuna muda kidogo, mapepo yataondoka. Hakuna mtu mwenye vishetani vitabakia kwake, hakuna mtu mwenye uchawi utabakia kwake, hakuna mtu mwenye maumivu yatabakia kwake. Kichwa chako kipone, pokea uzima kwenye kichwa chako, pokea uzima kwenye miguu yako. Nawasha moto, napiga hiyo ngome, ngome ya mapepo, mapepo na majini, kila makata, kila masupiani, kila uchawi, kila uganga, kila maroho ya kurithi, kila kilichotupwa kwako, kila kilichokuweka kwako, kikuachie sasa hivi. Achilia, achia, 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 achia umama, achia, achia sasa hivi. Ondoka, fumba kinywa chako, toka, toka, ondoka, toka, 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 mwachie, toka, mwachie, toka, mwachie, toka, mwachie, achia. Nataka mtu mmoja msaidie huyu mama. Ondoka, achia. Haya, ondoka, achia, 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 achia. Kuna watu kama wanne hapa, mapepo yako kwao. Nyinyi mapepo mwacheni. Achia, achia tumboni, toka tumboni, toka tumboni. Na kata huo mnyororo kushika. Toka tumboni, toka, toka, toka. Ondoka. Nataka watu wanaomkemea. Toka, toka. Kemea huyo pepo hapa. Toka, achia mama. Toka, achia mama. Toka, achia. Toka, achia. Ondoka, achia. Toka, toka. Sogea kidogo kidogo. Sogea hapa. Kwa Yesu. Ondoka, achia. Haya, mwachie. Achia mama. Ondoka. Funga chako. Funga chako. Toka ndani yake. Toka, ondoka, ondoka. Nawasha moto. Ondoka kwake, ondoka kwake. Haya, mwachie. Achia tumbo. Toka, funga chako. Piga kelele, toka. Toka, ondoka. Ondoka mara moja. Mwachie. Achia, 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 achia. Nataka wanaume shika mama. Achia, achia, achia mara moja. Achia, achia, achia. Achia. Naomba watu wasaidie hapa. Na wale wenye nguvu vijana shika pale. Saidia. Ondoka, achia, achia mara moja, achia mara moja, achia mara moja, achia mara moja, achia kila uchawi, achia kila uchawi, achia, achia, achia uganga, achia, achia, achia mara moja. Toka. Achia kwake. Ondoka, mwachie. Cheke. Achia maisha yake, achia maisha yake kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Funguka kwa jina la Yesu hai. Funguka, funguka, pokea uzima. Huru, pokea, pokea, pokea.
Uachiliwe kwa Yesu, uachiliwe kwa sasa, achiliwa, achiliwa kwa Yesu aliye hai. Ondoka, ondoka, achia watoto, achia, achia kila uchawi, achia kila pepo, achia, toka, toka, ondoka, toka, achia, achia tumbo lake, achia maisha yake, achia, achia kwa sasa, achia, mwachie, ondoka, achia, ondoka, achia. Natangaza kufunguliwa, natangaza uhuru, maisha yako yawe huru, nafsi yako iwe huru, maisha yako yawe huru kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uzima, funguka, funguka, achia, achia, achia. Mwambieni asiombe, mwambie asiombe. Toka, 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 toka. Achia, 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 funguka, funguka, funguka. Pokea, pokea, pokea uzima, pokea uzima. Ondoka, achia, achia mara moja, moja, achia mara moja, toka, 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 achia, achia mwanamke, achia, chomoka kwake, achia nafsi yake, achia maisha yake, achia maisha yake, msaidie na mtoto, achia, ondoka, ondoka, ondoka. Nimesema uachilie, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia, toka, achia, funguka, uchawi kuachia, pepo majini, achia, majini, achia, uchawi achia, hiyo giza achia, achia mara moja, achia, na achilia moto, na achilia moto, mwachie binti, mwachie mwanamke, mwachie, mwachie, achia maisha yake, achia. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, jioni ya leo nimekuja kwako, naomba unibariki, naomba unitendee mema. Yesu nibariki, Yesu nitendee mema, Yesu nibariki, Yesu nitendee mema. Sema amen. Sasa kabla hujaondoka, wewe uliyepita mbele hapa, naomba upokee track yetu. Naomba muagawie hapa ili kundi la mbele. Wale wanaogawa, naomba usiondoke. Wakati nimkaribishe yule kiongozi wa maombi, karibu. Tumalizie kwa ajili ya kuomba kina mama, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu funga macho yako. Natamani mwanamke ambao uko mahali hapa uingiwe na hasira ya Roho Mtakatifu. Angalia maisha ambayo namna ambavyo yanaenda kwenye familia yako. Angalia maisha namna ambavyo watoto wanaenda. Angalia maisha ambavyo namna kanisa linaenda. Natamani hasira ya Roho Mtakatifu iwake ndani yako. Ukamwambie Mungu yatosha. Baba yetu amesema sasa basi. Na wewe ukamwambie Mungu sasa basi. Sasa basi. Ndoa kunitesa sasa basi. Watoto kutoeleweka sasa basi. Kanisa kutokusonga mbele sasa basi. Tunaenda kuomba majeshi ya Bwana huku tukipita tukiweka mikono juu ya mama hawa na wanawake wote. Riko seketaliko mantereba.
Rebragadezeriamande lebo shantaya karamazanda ripasa kataria mande lebo shantaya raposia karia mande lebo shantaya rebragadezeria mande lebo sika rianta sakataria mande rebo shanta riko sakataria mande lebo zantaya karamazanda rebragadezeria mante riko sakataria mande rebo sandaya rebragadezeria mande rebo sikeria mante riko sakataria mande rebo zandaya rebragadezeria mante reko sakataria mande rebo zanda manto sakataria mande lebo zandaya rebragadezeria mande rebo santaya reko siakaria mande rebo sika Rapasa kataria mande rebo shanda rebragadezeria mande lebo sika rako sekateria mande rebo sika rianta bazaya karamashanda reko koko koko repasia karia mande rebo sikeria mante rako sekateria mande lebo sika.
Ribaba seketaliko mantereba. Rabo seketaliko manterebo. Ninakushukuru Bwana Yesu kwa sababu ya wanawake hawa Baba. Imekupendeza leo tena Baba yangu. Imekupendeza we Mungu wangu. Umewakusanya mahali hapa maana Baba ipo kitu ambacho umeachilia ndani ya mwanamke Baba. Nami ninakuja mbele zako Jehova. Ninaomba rehema, ninaomba toba. Pale ambapo Mungu hawakusimama kwenye nafasi. Lebo seketaliko mantereba. Lako kota kaliko manterebo. Ribaba seketaliko mantereba. Ninaomba toba Jehova. Ninaomba toba Baba yangu katikati ya ghadhabu yako Baba. Kumbuka rehema na msamaha Baba. Tupe nafasi nyingine tena Baba. Tupe nafasi nyingine tena Baba. Riba baba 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 baba. Lese ketaliko mantereba. Tupe nafasi nyingine tena Baba. Tunatamani kutengeneza na wewe Baba.
Bwana unasema ya kwamba Yesu Kristo katikati ya Bwana wa majeshi una
Tunatamani kutengeneza na wewe Baba. Maana umetuamini kama wanawake Baba. Umetuamini Jehova.
rebragadezeria mande lebo sikeria mante.
Tumerudi tena Baba.
Neno lako linasema katikati ya ghadhabu Bwana unagaili mabaya.
Tunatamani Baba, karibu tena, karibu kwenye uzao wetu, karibu kwenye familia zetu, karibu tena Baba yangu.
Reko sakataria mande rebo sika rebragadezeria mande lebo sika.
Riba baba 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 baba.
Tunaomba toba kwa ajili ya wanawake wa Nguruka.
Lese ketaliko mantereba.
Rebragadezeria mande rebo sika, maana ndani yao wamebeba uzao, maana ndani yao wamebeba uzao.
Riba baba baba baba. Achilia neema yako tena Baba. Achilia neema yako tena Baba.
Reko seketeria mande rebo sika rianta bazaya karamazanda riko sakataria mande rebo sika rako sekataria mande rebo sika rako sakataria mande rebo sika.
Magonjwa yatosha Jehova. Magonjwa yatosha Baba. Magonjwa matumbo yatosha. Kuharibika kwa mimba yatosha. Leseketa riba baba baba baba.
Tunaachilia nuru jioni ya leo, nuru kwenye ndoa ya mama yule, nuru kwa watoto wa mama yule.
Riseketaliko mantereba. Lakokotaka. Neema yako Baba yangu. Neema yako Jehova.
Rebragadesheria mande rebo sika ranto
Neema Baba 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 lakota kalika mantereba
Za uzao kwa dada yule ambaye ameitwa tasa. Reko sekretari